Nianze tu kwanza kwa kuwashukuru wote kwa kuja katika uzinduzi wa studio hii, lakini niwaambie kitu kimoja kidogo sana. Mimi nilikuwa nakaa mtaa huu, nyumba hii hapo. Hawa watu wa hii studio ni watu ambao nilikuwa nakaa nao kijiwe hapo nje. Kwa namna moja au nyingine walihamasika na masuala haya ya muziki, pengine labda kwa lifestyle yangu, kwa muziki wangu mimi na marafiki zangu ambao wamekuwa wakiwaona hapa. Na ndio maana nafikiri ni muda mrefu sana hamjawahi kusikia vitu kama hivi, kama mtu kafungua studio na anasema kwamba ana mpango wa kuifanya ikawa record label, aweze kuchukua wasanii, awanyanyue, anyanyue vipaji, anyanyue vijana wenzake. Ni mara chache sana. Kwa hiyo hii inakuja kutokana na kwamba watu wanakuwa na wamekutana na watu ambao wana maono sahihi, maono positive ambayo yamelenga zaidi katika kunyanyua future ya kijana wa Tanzania. Kama mjuavyo, mimi ni mtu ambaye huwa anafanya open mic ambayo basically ni kama kuwatengenezea watu platform ya kuweka kwenye global stage, kwa sababu kuna watu wengi ni waimbaji wazuri mabafuni kwao, umeelewa vizuri, lakini akienda mbele ya watu sauti haitoki. Wakati nafungua ile open mic nikuja kugundua kwamba sio tu vipaji vipya vinahitaji lile jukwaa, hata mastaa pia wenye mangoma makali ambao yana hit wakuwa wanahitaji lile jukwaa, kwa sababu sio wote wenye mziki mzuri wanajua namna ya kutumbuiza na hadhira au audience ikafurahia. Kwa hiyo wale wasanii wenye akili wakawa wanakuja nao katika open mic kwa ajili ya kushiriki vitu kama vile. Wamenileta hapa kwa sababu wanajua hii ni sura ya msanii wa Tanzania ambaye mara nyingi huwa ana muda wa kubeba vipaji vipya. Ndio maana wakanileta katika studio hii hapa. Kwa hiyo nimekuja hapa kwa sababu mbili: jirani yao wa siku nyingi ambaye wameniona kimziki zaidi, lakini pia kama mtu ambaye ana sura ya kudili na vipaji vipya. Kwa sababu hizo za msingi nilikuwa naomba kwa pamoja, ndugu waandishi wa habari, majirani, marafiki, majamaa, tuwasapoti Mandu Music. Niibia siri, wana mpango wa kufungua mpaka masuala ya videos na vitu kama hivyo. Kwa hiyo tuanzie huku kwanza, wauone umuhimu na faida za uwekezaji wao, ili wasife moyo, waweze kufanya mambo makubwa zaidi, kwa sababu hawa watu ni watu wenye nia, wametanguliza nia yao kwanza na maono kabla ya ile hela, ambacho ni kitu sahihi zaidi.
Jina natambulika kama Idrisa Amri au kwa jina la kazi langu naitwa P Master, ni music producer ambaye leo hii nimezindua studio yangu mpya. Studio inaenda kwa jina la Mando. Lebo yangu itakuwa tofauti kidogo, na pia hii ndani ya hii studio yangu itakuwa ina vipaji vingi sana, na nimefungua kwa ajili ya kusapoti mziki wa Tanzania, yani kwa ajili ya kuweza kukuza vipaji vidogo kuanzia mashuleni mpaka huko tunapokwenda. Studio yangu haibagui mtu yoyote, nakaribisha watu tofauti tofauti, wakiwa wakina Diamond, wakiwa na wakina ALIKIBA, wakiwa wakina Harmonize na wengine tofauti tofauti, kwa sababu hii studio nimeifungua ili iweze kujenga urafiki, iweze kuleta umoja na mshikamano katika hii kazi yetu. Lakini nitoe tu angalizo kwa ambao tayari wana record label na studio, lazima wakubali changamoto. Hii nimefungua hii studio si kwa sababu tu ikae, ni kwamba iweze kusapoti vijana na wao pia ambao wako huko mbele wakubali changamoto ambazo tunazowaletea. Hata hao maproducer tayari wapo sokoni, na wao pia inabidi wakubaliane changamoto, kwa sababu mimi ninakuja na utofauti. Sawa, nakuja na utofauti kidogo, siwezi kupiga huu mziki ambao wao wanaupiga huu, mimi nataka nije na identity yangu.
Tarehe ngapi leo?
Tarehe 5 mwezi wa 6
Tunaweza tukafungua sasa hivi kabisa au baadaye?
Tarehe 5 mwezi wa 6.
mwaka 2021.
Okay, sawa.
Tarehe 5 mwezi wa 6 2021, Mandu Studio nafunguliwa. Mungu abariki kazi za mikono yetu.
Amen.
Karibuni. Karibuni. Sasa tungeanzia hapa.
Maybe you do the tour and then utaishia hapa, mkae kidogo.
Tutaishia hapa.
Okay.
Basi tuanzie huko.
Yes.
Karibu sana. Bwana, hii ndio studio yetu ambayo tunaizindua leo. Sawa.
Safi sana.
Studio yangu nimejaribu kuleta vitu ambavyo ni vya kisasa kabisa. Sawa. Nimejaribu kuangalia katika soko au katika studio zilizopo hapa ni vitu gani hawana. Kwa mimi
Umeniandalia dudo?
nimekuandalia. Sasa nitakuhitaji bila kukuwekea sawa.
Nipigie dudo ambalo umeliandaa kweli.
Hilo dundo mimi nitakuwekea, lakini ningejaribu kwanza nianze kuelezea vifaa nilivyo navyo. Sawa. Nina Universal Audio Apollo, sawa, ni ya kisasa kabisa, na sidhani kama hapa Tanzania kama kuna studio ipo zaidi ya mimi. Kwa hapa sidhani kama wanayo. Nina Universal, alafu nina V8. Hii hapa alikuwa anaitumia Dr. Dre. Sawa, nimeamua nilete. Nina Nina hii hapa ni Yamaha. Sawa, nimeleta MacBook, sawa, nimeleta kompyuta za kisasa, alafu pia sijaishia hapo, nimeleta QCon.
Okay. Yeah.
Hii QCon hii ni mixer digital. Sawa.
Digital mixer.
Kwa hiyo unapokuwa unafungua project, sio mpaka nianze kutumia mouse. Ninaweza kucontrol kila kitu hapa hapa. Yaani hata mixing unaweza ukamalizia hapa hapa hapa. Ndio maana nimesema kwamba nimeleta vifaa vya kisasa kabisa.
Safi.
Nina big knob.
Bela, unasemaje?
Bwana, hii kudopo.
Hii kiuko ni hatari.
Afu hapa afu nina big knob. Hii big knob yani kazi yake ni kuconnect hizi speaker. Kwa mfano niwe na speaker hizi pair hizi mbili, sawa, naweza nikaziwasha.
Okay.
Kwa at the same time ikawa naweza nika play hii, naweza nika play ile, sio mpaka nifike tena nyuma kule nianze kufungua mawaya na nini, hiyo hakuna.
Yeah.
Sawa. Kwa baada hapo nimeleta na mashine hii hapa. Hii ni drum machine hii.
Zinatoka kwa mkubwa mkubwa nyingi.
Mambo yako yote hapo. Sawa.
Epic yuko wapi? Bana, Epic yuko wapi?
Ngoja nimchukue.
Mchue nipigie dundu hapa mimi nisikie tafadhali.
Sawa. Kwa hiyo nimeleta na mashine hizi hapa. Sawa. Hizi mashine zote nimezileta kwa sababu ninahitaji mziki sasa hivi wetu wa Bongo uwe ufike mbali. Ya. Hizi ni sawa, kuna kila kitu. Kwa hiyo nimeleta hivi ni kwa sababu mziki wetu sasa hivi nimeangalia sokoni, yani watu kwenye studio kuna vitu hawana vya kisasa. Naamini kwa kishie katika East Africa, naamini mimi ndo na studio namba 1 yenye quality na kila kitu. Nadhani unaona kila kitu ni kipya huko. Yes. Basi kwa vitu vilivyopo hapa tuishi hapa, labda tuende na P Master.
P Master. P Master, mimi sintoridhika mpaka unipigie mdundo ambao unaendana na mambo yangu.
Mambo ya mdundo lazima.
Kwa sababu nishaona studio kibao zinakuwa zina vyombo vizuri vipya vya kisasa, lakini mimi sipati madundo yangu.
Ndio. Sasa Fidi, na ndio maana nimekuletea hadi mashine na bele.
Nimekuja na bele pia. Madundo yetu unayo.
Madundo yenu yapo, kila kitu yapo. Kwa hiyo sisi tukishamaliza yote na madundo yenyewe utasikia yamo, kwa sababu na mashine, na nadhani unajua balaa mashine.
Sawa.
Mashine ina kila kitu.
Waandishi, mimi ningeomba msiondoke mpaka mimi nipate dundo.